Mubweka. Kenya inaendelea kuwa katika tahadhari ya hali ya juu kufuatia kuanza kuripotiwa tena kwa visa vya maambukizi ya ugonjwa wa homa ya nyani, yani M-Pox, kwenye mataifa jirani. Wizara ya Afya inashinikiza kuwapo kwa ukaguzi wa makini katika maeneo ya mipakani ili kudhibiti kusambaa kwa ugonjwa huo hatari. Tahadhari hiyo imetolewa huku visa vitatu zaidi vikiripotiwa na kufikisha jumla ya visa 42 vya ugonjwa huo hapa nchini. Akizungumza katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta, katibu katika idara ya afya ya umma Mary Muthoni amekiri kuimarishwa kwa ukaguzi mipakani hasa kutokana na kuripotiwa kwa ugonjwa wa Marburg na Ebola kwenye mataifa jirani. Anasema serikali imesambaza vifaa vya kutosha kwenye maeneo hayo ili kuwapima wanaotaka kuingia nchini. Zaidi ya wasafiri milioni 3 wanalenga kuingia nchini walifanyiwa vipimo, huku sampuli 419 zikifanyiwa ukaguzi zaidi.
Support Kenya in terms of strengthening its emergency preparedness and response capabilities.
We collaborate with the Ministry of Health, our partners, in order to identify the appropriate, to minimize the risks, as well as to provide the appropriate measures so that safety of the people in the Kenya remain as it is.
Given our proximity and frequent cross-border movement, Kenya remains at high risk of importation, requiring urgent and coordinated action to mitigate the spread of these two diseases. We are not an alien country, and because of trade and travels between the countries that are around us, we are at high alert. And that is why meeting with the multi-agency teams is very, very critical at this time so that we can heighten our borders.